Nakulisha mwanangu. Huwa sifananishwagi.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Niambie umewaka nini? Haya ndo maandalizi ya Bodyguard Killer, nipe namba.
Yeah. Haya ndo yes.
Okay, hivi movie hizi hapo. Kwa nini imefanya movie mbili kwa wakati mmoja?
Labda nikwambie kitu sister kwamba mimi kama mimi MUDYMNYAMA long time nilikuwa napenda sana kufanya movie. Ushaelewa? Kwa kabla sijaingia kwenye brand ya Wasafi huko, mimi nilikuwa nacheza movie. Movie ya kwanza ninacheza mimi inaitwa Street Boxer. Ile nilikuwa naungaunga kwa maisha magumu, yani nikipata kidogo siku nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Mpaka imekuja kukamilika, nimemaliza madirector watatu, makameraman watatu. Tushapiga sana makonzi wajinga wajinga. Kwa cameraman anakuwa anazingua madirector, anakuambia hiki, ngoja sija edit, export, sifanya nini. Kwa hiyo imekatwakatwa sana hii movie. Kwa hiyo lakini imesimama na iko vizuri na iko sokoni.
Ni movie yako ya ngapi?
Hii ni movie, hii movie ya kwanza nakwambia Street Boxer.
Okay.
So baada ya kuja kwa mwana akaniambia, bwana Mudi, nataka nifanye kazi na wewe kwa sababu kajua ubishi wangu. Umeelewa kwamba unapofanya kazi na watoto vijana hawa ni lazima waone kwanza wewe ni mbishi. Umeshaelewa? Kaona ubishi kwamba huyu jamaa ni mbishi.
Okay.
Sasa nikamwambia tufanye kazi ndio. Ila mimi nafanya movie. So unapopata muda, basi wanangu ana noma. Kweli alivyosema ila noma, basi mimi ndo nikaanza naye kutengeneza. Kwa hiyo nimeanza kutengeneza karibu mwaka na nusu sasa mpaka zimekuja kukamilika. Na nikasema nikiachia moja ndio nikawa wao wanafanya kusudi, kwa sababu ile kwanza nimefanya lakini sio kwamba ni moto. Lakini nikasema ili niwaoneshe kwamba tunataka tufanye balaa Tanzania na ile swala tunalipenda kutoka moyoni, tuwaburudishe. Tukaachia mawe hayo ambayo ndio mwezi wa 5 tarehe 1 itakuwa yako rasmi kuachia.
Mawili. Okay.
Ila inaweza ikawa hata katikati.
Okay, mnategemea kufanyia uzinduzi wapi, hapa Dar es Salaam ama nje labda ya mkoa, ama mnategemea kufanya uzinduzi wa aina gani?
Uzinduzi tunataka tufanye sisi ni hapa Dar es Salaam.
Okay.
Lakini tulizungumzia kwamba tunaiachia, tunaitoa kwa sababu unaweza hata kama nikisema nisafiri, niseme niende wapi, lakini lazima itatoka kwenye tarehe hiyo.
Okay.
Ndio maana nikasema kwamba uzinduzi utafanyika, tutawaambia Watanzania kwamba unafanya tarehe ngapi na siku gani kabla tujaachia.
Imewagharimu kama kiasi gani kutengeneza mpaka kuja kukamilika kwa movie zote hizi mbili?
Kwa pesa kweli imetumika, pesa imetumika. Sio masiara, lakini siwezi kusema ni shilingi ngapi kwa sababu ukisema ni pesa ni shilingi ngapi, mwingine anasema kwamba ni muongo, mwingine anasema ni mkweli, au kumbe ni rahisi tu, kumbe ni hivi tu. Kwa sababu Tanzania ambao watu wanapenda afu wengine wanakuwa na dharau.
Kwa ukali wa movie, unahisi kwamba pesa iliyotumika itarudi?
Niseme kwamba nimwachie Mungu na niwachie Watanzania ambao wanaangalia. Kwamba kusema kwamba mtu anapoangalia mwenzie anambia bwana kweli kile kitu ni kitu, na mwingine ataenda kuiangalia. Kubwa zaidi wa Tanzania tu waseme kwamba jambo waangalie ile jambo ni kubwa na ni jambo zuri.
Bodyguard Killer. Kipi ambacho kimetawala sana kwenye movie? Kono ama mapenzi ama nini kama tulivyozoea movie zetu za kibongo?
Movie Bodyguard Killer ni movie za tofauti sana. Wengi wamefanya movie ya action, wengi wamefanya movie ya mapenzi. Yaani movie inayumbisha kwenye matukio. Kuna tajiri mmoja alikuwa ni mafia sana zamani, alikuwa kijana. Kafanya mafia mpaka anakaribia kuzeeka akabidi aache. Sasa ameokola la passion, yeye na mkewe ana kistadu kidogo dogo tu kizuri, na afa na mkewe ana mwanae mdogo mdogo anatumbua yuko nje ya mji. Sasa kuna makundi ya mawahalifu wakawa wamemfuata, wanasema bwana kuna dili la mwisho tupige. Ambayo na mimi nimestaafu, siwezi kufanya tena kazi hizo, umri huu siwezi kufanya mambo hayo tena. Wakasema bwana kazi yetu hamna kustaafu, kustaafu kwako ni kufa. Kwa hiyo tunakupa siku 3. Mzee akapagawa sana, akaongea na mkewe, basi tuende polisi, ukienda polisi tutafungwa, tumefanya matukio mengi sana. Cha kufanya mimi natafuta bodyguard ambaye anaweza akatulinda. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nachomoka pale, anakuja kwenye kampuni yetu, ananisajili mimi, nachukuliwa, naenda pale. Karibu, hii ndo familia yangu, kuna hiki na hiki, basi sawa, hebu mchukue mgeni mbadilishe nguo. Mimi naingia ndani, wale watu wanakuja. Wanamaliza mzee. Mimi nasikia milio, naacha nakuja pale Mzee Chilo anapiga bomba, anapiga bomba, mimi naitoka na wataki wale watu professional.
Ambaye ndo Mzee Chilo. Okay.
Basi mzee bado alikuwa hajakatika roho, akanishika, bwana naomba mpeleke binti yangu kwa mama yake Dar es Salaam. Mama yake kwa Dar es Salaam. Sasa moto umekuja Dar es Salaam, anakuja na Dar es Salaam yeye na mimi mtoto wa kiume ambaye ni maskini yani. Kwa hiyo ninaishi mtaani. Kwa hiyo kitu nifanya mpaka mimi nini ni kusoma na kupata bodyguard. Kwa hiyo ndo kwanza bismillah inaanza kazi siku hiyo. Nishafuzu mafunzo naanza kazi. Kwa hiyo imetokea kwamba narudi tena mtaani sina tamia, niko na binti ambaye namtafuta mama yake.
Kwa hiyo kinachokuambia kwamba yule mtoto namuongeza ndani ni mtoto mzuri, ni chuma.
Okay.
Na bana mamangu huyu hapo akasema kalisha fresh fresh kila kitu. Kwa hiyo kesho tu demu anasikia kelele za mtaani. Yeye ajabu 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 kelele. Ah, mbona kuna nini huko? Yeye mtoto kishua juu anaenda ta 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 ta. Anakuta wauna nakula bangi kina buda. Ai bwana. Demu anaangalia nini? Mijitu mibaya mibaya tu.
Okay.
Kwa hiyo design anamvutisha masigara nini. Kwa mimi nikasema, mbona mdogo wangu hayupo? Ta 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 ta. Nakuta kelele. Nikasema atakuwa kwenye kelele. Nenda wewe nakuta jamaa anampa bange sasa. Ile mtoto kike anashangaa atakachukua vuta nikamtuliza. Nikamtuliza batulia. Nikamchukua nikamwambia dada, hapa nimezaliwa mimi. Singependa ufanye vitu kama hivyo, huu mtaa wangu na ujua vizuri. Kwa hiyo mule ndani kuna mapenzi, kuna matukio, yule mtoto wa kike ndo kafanya mambo makubwa. Yaani yule ya kijana akampeleka paka kwenye majanga, yani majanga, yani kutaka kujua bodyguard kile anatoka.
Okay.
Atakuja kuona.
Hicho ni kionjo tu cha kwenye Bodyguard Killer.
Yeah.
Nataka kufahamu kwa sasa, unajua soko bwana la Bongo Movie nadhani kama linasuasua hivi, yani linasuasua kiukweli, and tunaangalia watu wengi ambao walikuwa kwenye Bongo Movie sasa hivi wanafanya tamthilia zaidi. Kwenu nyie hiyo imekaaje? Kipi ambacho mmekiangalia hasa katika kuandaa movie?
Kiukweli kwamba kweli soko limeshuka. Soko limeshuka kutokana na wale mabosi ambao walikuwa wananunua movie sasa hivi tena hawanunui tena. Kwamba sisi tunachokifanya ni kitu ambacho tunakipenda. Na Watanzania wanapenda kuangalia, lakini baada ya wengine kuharibu haribu, mwingine anacheza movie tu kesho kesho kutwa vichochoroni shoot shoot hapa anaiachia. Kwa sababu sisi swala letu tunalipenda. Tumeamua kulifanya. Kuna mwanetu ambaye yuko mbaba Bongo Movie, yeye anatupakulia movie na kutusambazia. Na vile vile tunapeleka kwenye television na kwenye media. Na YouTube yangu channel inafungua wiki hii, nitaingiza movie zangu zote. Kwa hiyo tunafanya vitu kama hivyo. Kwamba kweli pesa hamna, lakini kwa sababu kitu tunakipenda kutoka moyoni na Watanzania wanapenda starehe, basi itabidi tuwaburudishe. Na maana wale wanavyotupenda sisi tunazidi kufanya vizuri kama Madebe anavyofanya, anajitahidi kufanya vizuri. Tafsiri yake mtu wanarudi. Kwa hiyo kuna watu kadhaa ambao wakitoa movie Watanzania wote wanaenda wanachukua. Kwa hiyo ndo tunapata hivyo. So pesa nyingi ni pesa ya kawaida.
Natamani kufahamu mchango wa Harmonize katika kuandaa movie mpaka zinakamilika.
Mpaka hizo movie zimekamilika mbili, basi ana mchango mkubwa sana. Yaani ana mchango mmoja mkubwa sana.
Okay. Kitu gani cha mwisho ambacho unatamani kushare na Watanzania kuhusiana na kazi ambazo umeziandaa zote mbili na kuhusiana na ukaa attention kuzipokea?
Kusema mimi wa Tanzania kaeni mkao wa kula. Mambo mawili yanatoka, Nipe Namba ni movie ambayo ukiangalia utakuwa uelewi, baadaye utakuja leo utakuwa kwa tu wale kuwa makini angalia.
Hizi zote ni action.
Zote ni action. Na kuna matukio ambayo kuna uchawi mule ndani. Katika Nipe Namba kuna uchawi mule ndani, kuna mtoto mmoja alikuwa toka mdogo nguvu, kwa hiyo kuna majambazi wanatafuta nguvu na wachawi na majini. Ye nguvu ukiipata wewe unaweza kuvamia sehemu yoyote ile, kufanya tukio lolote ile. Kwa hiyo nguvu alikuwa mtoto mmoja alikuwa yeye baadaye akawa ni mtu wa matukio vibaya mno na huwezi kumjua.
Okay.
Yeye anachofanya anakuwa anajua huyu ni mtu mbaya. Ukimteta tu anajua huyu kaniteta, huyu kaongea uongo, huyu kafanya hivi. Kwa kuna mambo mengi sana amefanya kusaidia jamii. Yeah. Kwa mimi ninachosema mimi wajiandae, watupokee kwamba watu wenye hasira na tuna mwenye muonekano. Unajua mtu mwenye muonekano akifanya movie huwa anapendeza sana.
Yeah, it's true.
Labda akose director tu. Na soon tutaongea na Lamata kufanyia kitu, kuna kitu kingine kinakuja kikubwa zaidi. Kwamba sisi tushapata njia, tulikuwa tunatafuta njia, sasa njia tumepata. Uwezi amini sister, kuna watu wanaimba sana lakini wanakosa njia.
Yeah.
Kuna watu wanapiga ngumi kama risasi, mabondia wakubwa lakini wanakosa njia. Watu wanacheza movie, mtu ana kipaji lakini bongo movie analomba kusema uchukue, huyu bwana atatuziba. Sisi kabla tunaanza game tukutana na mwanetu mmoja anaitwa nani huyu? Baga. Baga mtoto mtaani. Mimi nilikuwa namwangalia anamchia anapendeza, lakini muonekano wake bado ni wa kawaida. Kwamba unaweza kumtisha mtu, umeshika kisu mtu anakamata na kunyonga. Hebu ngoja nimtafute mwamba nifanye naye kitu. Kweli nikana namforce njoo tukae hapa. Sasa kati na mgalamia mchiza anaona kama mimi niseme kwamba oh jamani kolo nini? Umeshaelewa? Kumbe mimi namkubali kwa mwanangu anafanya kitu kizuri na bado nitamkubali sana. Umeelewa? Lakini ninachokujua mimi kwa mtu anaogopa kufinywa, yani kupotezwa. Mtu anapenda kushikilia nafasi yake aliyokuwa nayo. Kitu sio na roho hiyo wasanii. Mtu anapoona mtu ana kitu mchukue, msaidiane, mfanye jambo ili Tanzania isimame. Sio kila siku unakuangalia kila siku Emedi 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 unaona mpaka anachuja kwa sababu kuna watu wanafanya vitu vikubwa.
Okay, tutarajie kukuona tukiendelea kuwa bodyguard na kufanya movies au tutegemee kuona in next level, labda umefikia kucheza kama bondia au kufanya kama mabondia ambavyo wengine wanafanya. Tutegemee kukuona katika engo ipi zaidi ya hapo ulipo kwa sasa?
Temegeni kuniona nacheza movie na mgadi bosi wangu na sitomwacha kwa sababu yeye ndo kanipa njia.
Okay.
Tafsiri yake nikimkwepa ama nikapata jina nikamkimbia, basi nitakuwa mimi ni mnafiki, ni mbaya.
Kwa hiyo nitachomwambia bwana bosi, niongeze kidogo dusko ili tufanye kitu, kwa sababu majukumu yako makubwa na wakati mwingine siwezi kutembelea vipikipiki au banini, umeelewa, atakuwa na ndinga yangu. Kwa hiyo bwana, cha kufanya tia ndinga, hataki kuwekea Tanzania kwamba tunaishi maisha yale ya kibadman yenyewe.
Okay.
Yes.
Haya, asante kwa time yako bro.
Asante sana sisi.
Okay, mtazamaji wa Global TV, tunazungumzia Bodyguard Killer pamoja na Nipe Namba, movie kali kabisa ambayo iko yani inakuja. Kwa hiyo wewe unatakiwa stay tuned ili kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimo mle ndani. Moja kati ya watu ambao wameapia humo ndani, mshikaji hapa, niambie.
Kama kawa, niambie.
Uko fresh.
Ah, kama kawaida.
Watazamaji wanataka kujua, wanataka kukufahamu wewe ni nani, umecheza mle kama nani, alafu ni kitu gani ambacho kipya hawajakiona watakiona kwenye movies hapo mbili kwa wakati mmoja.
Ya mimi naitwa Buda Mkaksi. Buda Mkaksi ni official bodyguard wa unajua wa Harmonize.
Yeah.
Lakini kwenye engo leo tumekuja kuzungumzia movie ambazo ni movie mbili double tunaachia, Nipe Namba na Bodyguard Killer. Kwa kifupi tu labda nikwambie hizo movie zimekuja kitofauti, kwa sababu tushazoea Watanzania wengi wanafanya movie, lakini hii movie imekuja katika engo tofauti ambayo hata mtu akiangalia hata tamani yaani sio ende chooni sio nini. Unajua kuna zile movie fulani unaangalia unaona sasa ngoja niende zangu wapi? Yaani ukiganda hivi da, unajua vitu kama hivyo.
Umeganda.
Kwa hiyo tumejaribu kufanya vitu tofauti. Unajua sisi tumefanya movie ya street lakini tumeelezea mitaa. Unajua na sio zile movie za si chumbani, sebleni, si yule ndaka msuta nani, no. Sisi tunafanya movie ambayo hata mtu akikaa chini anajua nini ambacho wanamaanisha hapo.
Huo ndio utofauti.
Yeah.
Okay, kitu gani special ambacho unahisi kwamba hakipo kwenye hii movie ambacho unahisi kwamba Mtanzania ataangalia movie na atatamani kuangalia movie nyingine tena ambayo haijatoka?
Vitu ni vingi sana dadangu, vitu ni vingi, hata nikianza kuvielezea sije kuvimaliza, lakini ushauri wangu ni kwamba nahitaji tu Mtanzania aitafute hii kazi. Pale itakapotoka tu tutaweka kwenye platform zetu kwamba itapatikana vile itakavyotoka, akiangalia atajua kuna tofauti gani, kwa sababu labda nikwambie, unajua movie nyingi za bongo ndo zile chumbani, sebleni, si huyu kamsuta nani, ushaelewa? Kwa sasa sisi tunafanya vitu tofauti ambapo mtu mwenyewe akiangalia anaweza akakaa tu kwenye TV muda wote anaangalia hivi, atamani hata kufanya hivi tu, umeona? Kwa hiyo mimi nataka tu nimwambie itakavyotoka tu aitafute hii kazi mwenyewe atafurahi.
Imewachukua muda gani mpaka kukamilika?
Movie imechukua muda mrefu kidogo, yani kama sina kumbukumbu kamili kwa sababu tulikuwa tuna shoot alafu tunajua tuna mambo mengi, mara tumesafiri na bosi hivi, lakini tuna shoot ni kwa ni muda mwingi, hata naweza nikajichanganya kidogo nikielezea, ila ni muda mrefu.
Tunajua mnafanya kazi na Harmonize. Kuna mkono wake wowote ama kuna idea zozote ambazo ameweza kuzitoa katika hii hapa hizi movie mpaka kukamilika?
Unajua yule ni boss, ushaelewa, na nadhani unajua kwamba tunafanya kazi na boss. Kwa hiyo boss lazima kila kitu tunachokifanya lazima tumwambie, kwa sababu ni boss wetu na hatuwezi kufanya kitu kinyume na yeye. Bwana boss, tunafanya kitu fulani, basi okay, anatoa baraka zake, sasa kufanya. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo.
Uzinduzi unafanyikaje?
Tutakapokuwa tayari, tukishakuwa tayari tutaconfirm kila kitu, tutakuja tuwaite, tutaambia uzinduzi unafanya sehemu gani. Kwa pale tutakapokuwa tunazindua hizi movie ndio hapo zitakapokuwa zinatoka.
Nguvu kubwa kwa sasa watu wanapenda sana, though movies wanaangalia kama kawaida, lakini tamthilia pia watu wanazipenda sana. Mnategemea, mnatarajia ama mnawaza kufanya kitu kama hichi hapa?
Mimi nadhani hivyo ni vitu vizuri ambavyo vipo mbeleni, lakini pia kuna watu wanaangalia tafsiria kama wanavyosema, kuna watu pia labda vingamuzi hawana, ushanielewa, wanaangalia movie. Unajua kila mtu ana mapenzi yake, hatukatai. Kwa mbele huko tutafanya kila mtu ili apate, umeona, apate hivyo vitu vinavyotakiwa.
Okay, kitu gani ambacho unatamani kushare na Watanzania kuhusiana na Nipe Namba, Bodyguard Killer hivi?
Watanzania mimi na share nao kwamba nahitaji wanipokee na wanisupport kwa hizi kazi ambazo tunaziachia, na wasisahau yani kunifuatilia kwenye mitandao, kuandika tu Buda Mkaksi underscore pale wananipata na Instagram, Facebook na vitu kama hivyo. Kwa mimi nashukuru sana, mmoja wao mimi ndio mtoto wao mkuu, nawapenda sana.
Asante sana.
Na pia nawapenda sana Gogo.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani.
Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.